Nasikia kukutia moyo na kukuombea siku ya leo. Neno la Bwana linasema nasi kwenye kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10. Usiogope, kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Lakini pia nikufariji na kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Neno la Bwana tutia moyo ya kwamba ijapokuwa tutapita kwenye vita na changamoto nyingi, hatutateketea wala hatutagharikishwa. Changamoto unayopitia ipo siku itakwisha. Mungu anakuwazia mema. Mungu yuko upande wako. Hata kama yanakuumiza, hata kama yamekukatia tamaa, unawaza mengi moyoni mwako, lakini Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema. Mungu hajakukatia tamaa bado. Mungu anasema kwamba utashinda, atakutetea, utavuka juu ya hilo, halitadumu milele. Kama kuna asubuhi, basi kuna jioni. Acha majira yafike, kuna wakati yatapita. Mwamini Mungu. Weka tumaini kwa Mungu, usikate tamaa. Mungu wako anakupenda, Mungu wako anakuwazia mema, Mungu atakushindia, Mungu atakutetea. Naona ushindi ndani yako, naona kuvuka juu ya hilo, naona ushindi wa Mungu. Hata kama Mungu ameruhusu upite kwenye hilo, haina maana kwamba utabaki kwenye hilo. Linaitwa pito, halidumu milele, ni jambo la wakati tu, lakini uko wakati ambao utamtukuza Mungu katika hayo. Kuna wakati Mungu anaruhusu tupitie haya ili tuweze kuimarika kiimani na kiroho, lakini pia wakati mwingine tukivuka tuwainue watu wengine. Unapita kwa ajili ya wengine, unapita kwa ajili ya kesho mpya inayokuja. Usiogope, yuko Mungu atakushindia, yuko Mungu atakutetea. Wewe ni shujaa wa Bwana, wewe ni shujaa wa Bwana. Mungu anaona ushindi ndani yako, Mungu anaona kushinda, haoni kushindwa kwa ajili yako. Ninakuombea, ninamwamini Mungu nayemtumikia atakusaidia. Maombi haya na ujumbe huu ukutie moyo, ufanyike faraja ndani ya moyo wako. Weka tumaini kwamba ipo kesho yako ya baraka, iko kesho yako nzuri inakuja. Yatapita tu, yatapita, yatapita. Mungu anakuwazia mema. Usijikatie tamaa, usijiwazie mabaya, usione kama ndio mwisho. Iko nafasi nyingine, iko nafasi nyingine, iko nafasi nyingine. Weka tumaini kwa Mungu wako. Mungu wako anakupenda. Machozi yako mlilie Mungu, machozi yako yamwage mbele za Mungu. Yuko Mungu anayeweza kufuta machozi huku akikutia moyo kwamba mwanangu, iko siku machozi haya yatabadilika kuwa furaha katika maisha yako. Wacha nikuombee. Weka mkono wako kwenye moyo wako au kifuani. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya mtu huyu. Ameinua imani yake, ameweka tumaini kwako. Hana msaada mwingine, hana Mungu mwingine, hana tegemeo lingine ila ni wewe tu. Wako wengine wanategemea miungu yao, nguvu zao, uchumi wao, watu wao, lakini mtu huyu Bwana hana tegemeo lingine, anakutegemea wewe tu. Angalia moyo wake ulivyoshuka mbele zako, angalia moyo wake ulivyobubujika na kujawa na uchungu na machozi mengi, lakini bado anakutumaini wewe, Mungu nayekutumikia. Na kusihi Bwana, yaangalie machozi ya mtu huyu, angalia pito lake, angalia maombi aliyokuomba kwa muda mrefu, angalia kiwango ambacho ameweka tumaini kwako. Inua imani yake, msaidie Bwana, mtetee Bwana, mkumbushe kwamba uko Mungu unayeweza kumsaidia, uko Mungu unayeweza kumvusha hapo, uko Mungu unayeweza kuumba jambo jipya, uko Mungu unayeweza kufanya jambo jipya. Mfariji Bwana, mtie nguvu Bwana. Amechoka, ameishiwa nguvu, anakuhitaji wewe. Nami naomba malaika wa zamu wakutie nguvu mahali ulipo, malaika wa zamu wakusaidie, malaika wa zamu wakuhudumie, malaika wa zamu wafanyike faraja katika maisha yako, wakutie nguvu. Bado safari inaendelea, bado Mungu anakuwazia mema, bado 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 ushindi wako upo, bado bado usikatie tamaa hapo, usiogope. Mungu anakupenda, Mungu ni pendo, anakupenda, anakuwazia mema. Hivyo ni vitisho tu vya adui. Iko siku utamtukuza Mungu, iko siku yatabaki kuwa mapito na historia. Ninakuombea Mungu akufariji na akutie nguvu. Wewe ni mshindi, na kuombea ukashinde zaidi ya kushinda katika yeye anayetupenda na anayetutia nguvu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, Mungu akuvushe, Mungu akupiganie, nawe msaada wako, mlinzi wako, mtetezi wako, faraja yako, mwokozi wako atakaenda kukupigania mahali ambapo hutaweza kusema jambo lolote. Mungu akubariki sana. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekutia nguvu, naamini Mungu amekufariji. Rudia tena huduma hii ya maombi na neno, naamini vitakufariji. Bado Kuna safari na kuna nafasi nyingine. Mungu akubariki sana. Tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Lakini pia ikiwa umefika kwenye YouTube usisahau kusubscribe. Lakini wewe unayetamani wasiliane nami moja kwa moja, basi nimekuwekea namba ya WhatsApp hiyo kwenye skrini yako, unaweza kunitafuta. Ni namba yangu private, nitasema na wewe. Mungu akubariki na akuhudumie. Uwe na wakati mzuri.